Kwa hiyo mwezi wa 10 na huu mwezi ambao tunaumaliza, saruji sasa hivi inapatikana kwa bei ya juu sana huko mtaani. Lazima serikali tuchukue hatua, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kupandisha bei bidhaa hii ya saruji, kwa sababu kwanza hakuna tozo zote za kodi zilizoongezwa na TRA kwao, wanaendelea na tozo zile zile. Kama kungekuwa na tozo za kodi wangeweza kupandisha tena, sio kwa kiwango hicho, kwa maji ndogo, lakini kwa kuwa hakuna tozo yoyote ya kodi, hatuna sababu ya kuwa na bei kubwa kiasi hicho. Lakini pia hata unaposema usafirishaji, hata mwezi Septemba walikuwa wanasafirisha kwenye barabara hizo hizo. Kwa barabara zipo, njia zote wanazozitumia ni zile ambazo sisi tumezijenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo jambo hili halikufanywa kwa malengo mazuri, limefanywa kwa malengo mabaya ya kutaka kuleta taharuki nchini na kufanya serikali ishindwe kufanya kazi zake nyingine za maendeleo, ihangaike na saruji. Malengo haya sisi hatuwezi kukubaliana nayo, kwa sababu tunapohamasisha ujenzi wa viwanda ili vizalishe bidhaa mbalimbali, malengo yetu kwanza bidhaa hiyo ipatikane kwa wingi hapa nchini, lakini pamoja na kupatikana kwa wingi, lakini bei zake nazo ziwe za kawaida, kwa sababu mzalishaji hasafirishi bidhaa yote kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tungetarajia saruji ingekuwa ya bei ya chini, kwa sababu viwanda viko nchini, malighafi ziko nchini na wateja wa kutosha wako nchini. Hakuna kupanda bei. Hatujawahi kuona bei inapanda kwa shilingi 10,000 zaidi kwa bidhaa. Hiyo ni tamaa na jambo ambalo hatukubaliki, kwa sababu unawakwaza wanunuzi. Kwenu waheshimiwa wakuu wa mikoa, kama ambavyo mmefanya kazi ya kupita maeneo yote yenye viwanda na mawakala, endeleeni. Na sasa tufanye ukaguzi wa kina kwa mawakala kwenye maghala yao kama mlivyofanya kwenye sukari. Sasa twende kwenye saruji, ingia mpaka kwenye maghala ya mawakala. Unapokuta mtu amerundika saruji nyingi, huyo ni wa kukamata, kwa sababu anazuia kwa makusudi. Hawa wanunuzi wa kati, wauzaji wanaouzia wafanyabiashara wadogo wadogo huku chini, na hao pia tukague, twende mpaka kwenye maghala yao, tuhakiki, tumia pia kamati zetu za ulinzi na usalama. Hatuwezi kuvumilia hali hii iendelee alafu tukaiacha tu. Mmeanza sasa, endelea, ongeza kasi zaidi, nenda mpaka kwenye maghala yao kuona kama stock ya saruji iliyopo imefungiwa huko ndani au kweli haipo, ili tuweze kuchukua hatua pale ambako tunaona kwamba kulikuwa na saruji imefichwa tu. Sheria zipo na sasa jukumu letu kusimamia sheria. Nataka bei yetu ya Septemba, nayo orodha hapa inaonyesha bei za mwezi Septemba sio kubwa. Yako maeneo yalikuwa yananunuzwa, tulikuwa tunanunua saruji kwa shilingi 13,000, yako maeneo shilingi 14,000, 14,500, 15,000, maximum ilikuwa 16,000. Maeneo ya mbali kama Kagera kula ambako hakuna viwanda kabisa, Kigoma. Lakini sasa watu wamekwenda maeneo hayo, saruji inapatikana kwa shilingi 25,000, kwa shilingi 9,000 zaidi. Jambo hilo halikubaliki hata kidogo.